Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hamisi Musa Boga, mkazi wa Nungwi, mzaliwa wa Nungwi, Nungwi Maafa. Hii mkasa ulionikuta, nilikuwa na nyumba mbili. Nyumba moja nimepangisha, wanakaa wanangu nyumba moja. Chumba kimoja nimepangisha mtu na mkewe. Nilikuwa natoka kuangalia watoto huku kama saa tano tano hivi na nusu za usiku. Nakuja nyumba yangu ya pili iko mtaa Maafa huko. Njiani nyumba nakaribia nyumbani, nyumba ya jirani, nikakuta vijana wawili kwenye banda la kuku. Wamesimama na tochi, wamekamata kuku. Nikafikiria ni jirani. Kwao wale jamaa hawajaniona, nikaa naenda kumwangalia jirani kumuuliza, je, kumetokea nini? Na shogea hivi jamaa kuniona wakenda mbio. Ndio nikajua ni wezi. Katika kuwafukuza nataka kumkamata mmoja, anambia simama, akasimama. Ile nashogea hivi akanipiga panga moja la kichwa. Mida kama saa 5:30 hivi kwenda 6. Lengo lao wamekuja kuiba kuku. Sura haijanjia, maana ilikuwa kwenye kiza. Kwenye kiza sijawajua sura. Na nilikuwa nataka kuwajua ni nani. Lakini namkaribia hivi akaniwahi kunipiga panga hapa. Anapanga mkononi. Inavyoonekana ni wazoefu hawa, maana amekusudia kupoteza ushahidi, amekusudia kunipiga panga yani nife. Alinijua kama nishamuelewa, lakini mimi nilikuwa sijamjua. Hapo nilitaka kumwamsha huyo jirani banda lililoibiwa kuku, nikamwamsha akatoka, akanichukua akanipeleka nyumbani, maana nyumba haiko mbali, ndio jirani. Tukagonga nyumbani, akatoka mke wangu, tukafanya maarifa ya kwenda hospitali. Mimi na jirani na mdogo wangu mmoja akapigiwa simu akaja, tukachukua boda boda tukapelekwa hospitali, wapi kituoni. Kituoni tukachukua karatasi ile ya hospitali ya kutibiwa, tukaingia hospitali. Hospitali ya kwanza pale pale kituoni, wakasema jeraha hili kwa sisi hapa halitibiki, maana umepoteza damu nyingi. Wakatuambia twende Kivunge. Nikapelekwa Kivunge. Kivunge kule nikapokelewa freshi, nikatiwa chumba cha ICU kule, nikafanywa tiba freshi tu. Masuala ya Nungwi sasa hivi kwa sababu ushakuwa mji, mji umetanuka sasa hivi. Yale mambo ya kimjini mjini tuliyokasikia kwa siji panya road, siji watoto wa ibilisi, sasa hivi wameshakuwepo Nungwi. Kwa maana hiyo naomba serikali au uongozi wa kijiji kama masheha watengeneze polisi jamii imara, maana huwa zinatengenezwa polisi jamii siku mbili tatu huzioni tena, siji kulikoni. Ndio hicho ninachoshangaa, hamna mashirikiano yoyote. Sijaona mashirikiano yoyote ya nani wananchi na masheha, hamna mashirikiano yoyote. Wana mambo yale yale ya mambo ya kizamani, ya mambo ya vyama, wewe siji kafu, wewe ST, siji nani, wewe CCM, ndio yale yale. Hatuendi mbele hivyo. Ni masheha, ni viongozi wetu wa Nungwi wa kijiji, masheha. Sisitizo, naiomba serikali au jeshi la polisi litengeneze polisi jamii. Nungwi sasa hivi imeshavamiwa na vijana hatari au wanataka kusababishia mauti kwa kutupiga mapanga au kutupiga nondo, wanatuvamia majumbani, wanatupora mali zetu. Kwa hiyo tutengezewe polisi jamii. Sasa hivi mji umeshakuwa mji mkubwa sasa hivi, mji kama mji mwingine. Kwa maana hiyo tunaomba tutengezewe polisi jamii. Nungwi ishaharibika sasa hivi, kila siku matokeo.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.